Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana kwenye show yetu ya Top Band hapa Maisha Club, na leo tuko na Mpoki. Kama mnavyoona, Mpoki TV ni birthday yake, na tutafanya vitu vizuri sana, tutamsupport na bendi yetu na tutahakikisha kwamba kila kitu ambacho anakitaka kukifanikisha leo kitakuwa vizuri.
Okay.
Ndiyo kabisa.
Ni maandalizi gani TID aliyafanya kwa muda gani mpaka Mpoki akamwamini kuweza kufanya hichi anachokifanya leo?
Mimi na mkataba na hawa jamaa wa Maisha Life Park ya kuperform hapa na bendi yangu miezi 3. Kwa hiyo Mpoki na yeye pia ni familia yetu. Kwa hiyo tume team up kwa sababu hata mimi nahitaji support ya Mpoki kupitia tasnia yake ili kuweza kufanya usiku wetu kwa mzuri zaidi. Ndio maana nikakumbuka kwamba tuvo team up leo, ndio maana tumepata mic nyingi hadi na inashindwa corona season.
Yoda.
Corona season. Subiri basi Bayoda bwana, mbona hivyo?
It's okay, continue, continue.
Hadi tujute. Kama mtu anapiga jingo kama DJ eti Bayoda Bayoda nini bwana? Tulia bwana.
TID, jana ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Ndio.
Wewe kama baba na TID mnyama na Mpoki pia kama baba, siku ya baba duniani, unaweza kusema neno gani moja kwa Mpoki ukiachana na siku yake leo kuzaliwa?
Mimi kwanza sio babake Mpoki, kwa nini nizungumzie mambo ya Mpoki na babake? Mimi mwenyewe na watoto wangu vile vile sijawapa siku ya baba ni.
Wewe kama baba TID.
Lakini mimi ninachosema tu kwamba Mpoki ni siku special kama imeangukia yeye ni baba, yeye amezaliwa, it's a very special. Mpoki namheshimu kwa hilo. Kwa hiyo kama ni baba na yeye ajitahidi apate watoto wengi wengi nini. Unajua tena. Yeah.
Ukiachana na team up kati yako na Mpoki ni friends nje ya kazi, kuachana na kuteam up au tu kwenye kazi ndo mnakutana wewe na Mpoki?
Na Mpoki tunakutana mara nyingi sana. Most of the time tunakutana kwa ajili ya kupangilia vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwanza project ya stand up comedy na Mpoki hapa ni sio kama ni show ambayo itaishia kwenye birthday. Ningeomba iwe endelevu na asiwe Mpoki peke yake. Kwa hiyo Mpoki yeye atakuwa kama ni producer wa hii show, na Mungu akijalia hii show itaenda mbali zaidi, tutaitoa live kwenye TV. So watu walituuliza leo kwa nini mnachelewa kuanza, but this is a club. Tunakutana na Mpoki kwenye mipango ya kazi. So I appreciate him, na hii ni ofisi yake kama ofisi yangu mimi vile vile.
Okay. Yes, kwa Tanzania hapa tumekuwa na wasanii wachache sana wenye uwezo wa kufanya live band. Na moja kati yao wachache ni TID. Uzoefu wako ni mkubwa sana na watu wameona kazi yako ambayo unafanya. Nataka kujua tu kitu gani ambacho kinafanya iwe changamoto kwa wasanii wengi kufanya live band.
Nafikiri umeniuliza swali kwa nini mimi naweza kufanya live band wasanii wengine hawawezi. It's like knowing how to ride a bicycle. Ukijua unaweza kuendesha baiskeli, utajua kuendesha baiskeli. Lakini ukiwa unaendesha baiskeli una train, huwezi kuendesha baiskeli hadi uwe unaweza. Wasanii wetu wa sasa hivi wengi ni wajanja wajanja, alafu ni wanatumia shortcut. Too much autotunes, too much studio artwork. Lakini hawatumii muda mwingi kujifunza, kupractice. Mziki lazima ujue kwamba mziki ninavyoimba mimi naimba kwenye key gani, uwezo wangu ni nini. Mtu anaimba wimbo wake mwenyewe ambao umehit kwenye radio na TV, akiimba live unasema huu sio wimbo wake, hafiti hiyo tonation, the tone. Lakini akienda studio producer anamwekea tu autotune, he sounds like he is the person. Sasa imagine mtu wewe ni msanii, wimbo wako mwenyewe huwezi kuimba live. Ndio maana utasema ni wachache ambao wanaweza kuimba live because we trained.
Okay. TID ni entertainer, ukiachilia mbali kuwa entertainer tu kwenye swala zima la muziki, lakini maisha ya TID binafsi yanajitegemea kuwa entertain watu. Na mara ya kwanza ushaangukia kwenye utangazaji, watu wanatamani kumuona TID labda kwenye TV stations akiwa kama presenter. Hivi huja kufikiria labda angalau uweze kukata kiu ya mashabiki kwa namna moja ama nyingine?
Mashabiki wapo na najua mashabiki always wanapenda uwafanyie kitu wanapenda, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, chochote ambacho kinazungumzwa sana nafikiri ni kitu ambacho kizuri. So mimi ninachotaka kufanya, let me practice.
Okay.
Bado na practice kidogo, alafu mashabiki tutaangalia watu wanataka nini.
Ushakaa muda mrefu sana TID, before mziki na wapi, ushafanya kazi kwenye vituo vingi sana, au unaweza kusema ushafanya kazi muda mrefu sana pia kwenye media na unasema una practice how, TID?
Naweza kusema ku practice ni sio lazima ni practice ni jinsi ya kwenda kutangaza kwenye hicho kipindi. Ni practice how to get myself a job na nikawa reliable na nikalipwa mshahara ambao unastahili kuwa TID. Ni hilo tu, lakini mkinisamee program ya bendi na nisubiri jamani, naona mna uchu.
Bayoda, let's go. Let's finish it.
Bayoda tulia kidogo, mbona hivyo bwana? Social distancing.
Official.
Shows zinakaribia.
You're fired. You're fired, Bayoda.
TID, shows zinakaribia kurudi sasa. Naona mambo ya corona yamekaa kushoto. TID na bandi yake wamejipanga vipi sasa kuweza kuendeleza mashambulizi kama kawaida? TID mnyama mzee wa kuja na kukataa.
Kama nilivyosema, season hii ni season ya corona, lakini tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais wetu ametupa afueni na hili janga. Watu wengine wanapata tabu, watu wengine amenipigia msanii mmoja ambaye pia ni mbunge juzi, anaitwa Jaguar. Sio kama unamjua Jaguar, wewe mtoto mdogo, wewe mtoto mdogo, Jaguar unamjua? Mbunge wa starehe Kenya. Piga simu akaniambia nakuona mnyama, unafanya vitu vyako. Nikamwambia hii ni Magufuli JPM country. We don't have a lockdown. Lakini sisi, mimi personal najua niko kwenye lockdown.
Top in that. Top in that. Ah, top, top over the top over the top over the top.
Bwana birthday boy.
Top in that.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Ni yeye.
Ni yeye.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mpoki.
Happy birthday, dear Mpoki.
Happy birthday to you.
Top over the top.
Ni yeye.
Top over the top.
Bana, sasa nakuachieni mimi naenda kwenye program.
No, no.
Mpoki, inakuwaje?
Wakubwa. Eh bwana, mambo zenu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.